يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب إلى آخر الآية. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama ada na kabla ya kuzungumza chochote, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia awasamehe madhambi yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki na madeni awaondolee dhiki zao na madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, leo itakuwa ni Ijumaa ya sita kuanzia tuanze kuwaeleza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioelezwa na kusifiwa mwisho mwisho wa Suratul Furqan. Tumewaeleza katika sifa tano: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, sifa ya kwanza. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, hii ni sifa ya pili.
Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama ni sifa ya tatu. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama ni sifa ya nne. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama ni sifa ya tano. Leo twaingia katika sifa ya sita, na katika hii aya moja ndani kumetajwa takriban sifa tatu, na kila sifa katika hizi tatu insha Allahu tutajaribu tuizungumze kivyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa ya leo asema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, mbele yake wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, mbele yake wala yaznun. Hizi ni sifa tatu, lakini zote tatu zimekusanywa na aya moja. Na leo Mwenyezi Mungu akituafikia tutaizungumza ya kwanza, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Lakini kabla ya kuizungumza, ndugu zangu, katika hizi aya ambazo kwamba twazizungumza na katika hizi sifa ambazo twazieleza, ukiziangalia kwa makini utaona zimegawanyika mara mbili. Kuna sifat tahliya na kuna sifat takhliya. Kuna sifa za kujipamba na kuna sifa za kujipakua katika hizi aya ambazo kwamba tuendelea nazo. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna ni sifatu tahliya au ni sifatu tahliya. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama ni sifatu tahliya. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Hizi tano ambazo tumetangulia kuzizungumza zaitwa sifatu tahliya, maana yake ni sifa ambazo waja wa Mwenyezi Mungu wamejipamba nazo. Baada ya hizi tano zitakuja aya nyingine ambazo zaitwa ni sifatu takhliya, ni sifa za kujipakua, yani ni sifa za kuacha maovu. Zimeanzia wapi? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni sifatu takhliya. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, ni sifatu takhliya. Wala yaznun, ni sifatu takhliya. Ukienda mbele, walladhi, Mwenyezi Mungu asema hawashuhudii urongo, walladhina la yashhaduna az-zur, ni sifatu takhliya. Wa idha marru billaghwi marru kirama, ni sifatu tahliya, namna tutakavyokuziona huku mbele. Kwa hivyo sifa za Ibadur Rahman ziko mara mbili, kuna za wao wamejipamba na kuna za wao wamejiepusha na mambo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Na leo biidhnihi tabaraka wa taala tuanza zile sifa ambazo walijiepusha nazo kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, madhambi ni mengi, maasiya ni mengi, lakini katika maasiya yote, katika madhambi yote, hakuna dhambi linalomweka mbali zaidi mja na Mola wake zaidi ya dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Walladhina, na wale ambao la yad'una, hawaombi, ma'allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu, ilahan akhara, mola mwingine. Walladhina, na wale ambao la yad'una, hawaabudu. Ukisoma tafsiri ya Jalalaini, la yad'una atakuandikia la yaabudun, hawaabudu ma'allahi, pamoja na Allah, ilahan akhar, Hawaabudu Mungu mwingine, hawana muabudiwa mwingine wanayemwabudu pamoja na Allah. Waja wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zao walizonazo hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ndugu zangu hatari ya shirki. Angalia hatari ya kuitakidi ya kuwa kuna miungu miwili. Angalia hatari ya kuabudu zaidi ya Mungu mmoja. Hatari ya kwanza, hatari ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumza ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu yuwamsamehe mwanadamu madhambi yote atakayoyafanya isipokuwa shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Mwenyezi Mungu asema yuwasamehe madhambi yote, kila dhambi ambalo umelifanya, maadamu dhambi hilo ni wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atalisamehe akitaka dhambi hilo. Umekula riba, umekunwa pombe, umefanya kadhaa na kadhaa, haya ni madhambi, ni baina wa baina Allah. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akitaka madhambi haya atakusamehe. Lakini linapokuja suali la shirki, linapokuja suali la mwanadamu kuitakidi ya kwamba kuna mwingine anayefaa kuabudiwa katika hii dunia zaidi ya Allah, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hatosamehe, haisamehe shirki. Na ndio ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir asema mwanadamu siku ya Kiyama atakuwa na madiwani matatu. Kuna diwani la madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ameyasamehe. Kuna diwani la madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungamanisha mwanadamu na mwanadamu. Umetembea na mke wa mtu, umemsengenya mtu, umekula mali ya mtu, hiyo ni diwani. Kusamehewa kwake ni wewe uelewane na yule uliyemkosea. Na kuna diwani ya shirki, diwani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisamehe kama ilivyothubutu katika Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo athari ya kwanza au hatari ya kwanza ya mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kukosa msamaha wa Mola Jalla Jalaluhu, ambapo madhambi mengine yatarajiwa mwanadamu ataupata msamaha wa Mola insha Allah siku ya Kiyama. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuja kuulizwa na mmoja katika masahaba, ayu dhambi a'dhamu ya Rasulallah, ni dhambi gani ambayo ni kubwa zaidi kuliko dhambi zote? Mtume akasema antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Dhambi kubwa zaidi kuliko dhambi zote ni ujalie Mwenyezi Mungu anamshirika wakati Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba. Hii ndiyo dhambi kubwa zaidi. Huyu sahaba akamuuliza Mtume, thumma ayu, dhambi nyingine ambayo ni kubwa lakini iko chini ya hii ya kwanza ni dhambi gani? Mtume akamwambia antaktula waladaka makhafata an yat'ama ma'aka, umuue mtoto wako kwa sababu waogopa atalishwa na wewe, kwa sababu wewe ni maskini, kwa sababu huna kazi, kwa sababu vibarua vya kubambanya, mfuko wako si mzuri. Awe ni mwanamke awe ni mwanamume, Mwenyezi Mungu amempa mtoto, mtu kama yule amchukue mtoto amuue. Kwa nini yuamuua? Amuua kwa sababu hajui mtoto huyu nitamlisha nini. Nani aliyekwambia riziki wewe ndio utoae? Nani aliyekwambia kwamba wewe ndiye unayeleta riziki? Wewe ni sababu. Wewe ni sababu, anayeleta riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul man yarzuqukum minas samai, nani anayewaruzuku kutoka mbinguni isipokuwa ni Allah. Fa wa rabbis samai wal ardh innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Mwenyezi Mungu alipoizungumza riziki, aliposema wa fis samai rizqukum wama tuadun, Riziki zenu ziko mbinguni. Mwenyezi Mungu alisema, aliapa akasema, fawarabbi samai wal ardh innahu la haqqun, na apa kwa Mola aliyeumba mbingu na ardhi, ni kweli kwamba riziki ziko mbinguni na kila mmoja atapata kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Mtume asema dhambi la pili kubwa, antaktula waladaka makhafata an yat'ama ma'ak, umuue mtoto wako kwa sababu wachelea atalishwa na wewe. Yule bwana akamuuliza Mtume, thumma ayu, kisha ni dhambi gani ya Rasulullah? Mtume akamwambia antuzania halila tajarika, na katika riwaya nyingine antuzania bihalila tijarika, ni utembee na mke wa jirani yako. Watu ni majirani, mmeelekezana milango, mtu yuwajua huyu ndiye mwenzangu, ndiye jirani yangu, likitokea jambo ndiye mwenye kunihami, kumbe umegeuka kinyume, watembea na mkewe. Ni katika madhambi makubwa. Lakini katika madhambi yote haya makubwa, dhambi la kwanza ni lipi? Antajala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni ujalie Mwenyezi Mungu anamshirika. Angalia ndugu zangu Waislamu, hatari ya kushirikisha. Hatari ya kushirikisha ni ihbatul amal. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, nimekuletea wahi wewe, wa ila alladhina min qablika, na nimewapelekea wahi waliokuwa kabla yako katika mitume, wewe na mitume waliotangulia nyote nimewapa wahi, nikawaambia ikitokea mmoja katika nyinyi mitume amenishirikisha mimi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, la yahbatanna amaluka, amali zako zote, swala zako, saumu zako, kusaidia kwako watu, amali zako zote nzuri zitapomoka. Kwa dhambi gani? Kwa dhambi la kumshirikisha Allah. Na hiyo ndiyo hali ndugu zangu. Zamani mwanadamu akimshirikisha Mwenyezi Mungu, amali zake zile mzuri mzuri zote huwa ni sawa na chumvi ambayo imepata maji, huyayuka amali zote kwa sababu ya kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Na ndiyo hapa ndugu zangu, ukisoma Qur'an yatoa ushahidi ya kuwa dawa waliokuja nao mitume wote ni dawa ya tauhid. Walaqad arsalna, Mwenyezi Mungu amwambia mtume, tumekutumiliza na tumetumiliza mtume kabla yako, na kila tuliyemtumiliza tulikuwa tukimwambia awaambie watu wake kuwa la ilaha illa ana fa'budun, hakuna mola mwingine isipokuwa ni mimi tu niabuduni. Na ndiyo maana ukisoma katika Suratul A'raf na katika sura nyinginezo utamkuta Nabii Nuhu da'wa ya kwanza nayo kwa jamaa zake aliwaambia ubudullaha wala tushriku bihi shay'an. Ukimsoma Nabii Hudi alipokwenda kwa jamaa zake, jambo la kwanza aliwaambia ubudullaha wala tushriku bihi shay'an. Ukimsoma Nabii Saleh alipokwenda kwa jamaa zake, jambo la kwanza aliwaambia ubudullaha wala tushriku bihi shay'an. Ukienda kwa Nabii Shuaib, ubudullaha wala tushriku bihi shay'an. Ukienda kwa Nabii Musa, ukienda kwa Nabii Isa, kila mtumi aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu, da'wa ya kwanza anayoipeleka kwa jamaa zake alikuwa akiwahimiza tauhidi na akiwahofisha na ashirku billah, kwa sababu huu ndio msingi. Huu ndugu zangu, tauhidi ndiyo msingi, na tauhidi ikianguka, tauhidi ikivunjika, basi nyumba nzima imeanguka, kwa sababu tu ya kukosekana nini? Kukosekaniwa tauhid peke yake. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumilizwa kama walivyotumilizwa wengine. Amekuja akawakuta watu wamebobea katika shirki. Yule mmoja katika masahaba, Abi Rajai al-Utaridi, ni mmoja katika masahaba waliosilimu, Aelezea asema wakati wa jahilia, kabla Mtume Muhammad hajatumilizwa, asema tulikuwa tukiabudu mawe. Asema mtu atatembea atembea, alikute jiwe, jiwe zuri ajabu. Mtu ataliangalia lile jiwe, ataona hili jiwe nzuri kuliabudu, atalichukua alipeleka nyumbani, lishakuwa ni Mungu. Yani Mungu ameokotwa, ametembea barabarani akamuokota Mungu, akampeleka nyumbani akamwabudu. Asema wakati mtu yuwatembea, kwa bahati ukiona jiwe jingine zuri zaidi kuliko lile lilolichukua, wamchukua huyu Mungu mpya, wampeleka nyumbani. Yule wa zamani wafanyaje? Wamtupa, kazi yake imekwisha. Waanza kuabudu huyo. Katika zunguka zunguka, ukiona jiwe jingine zuri zaidi ni Mungu huyo, wenda nyumbani wamchukua yule. Hii ndiyo hali waliokuwa nayo. Asema na tukitembea kama hatukupata jiwe, tumetembea hatukupata jiwe la kuliabudu, tulikuwa tukikusanya mchanga, tukifanya kama kijilima hivi, tukimleta mbuzi akikojolea kile, tukimleta mbuzi tukimkamua maziwa katika kile kijilima. Baada ya kumkamua maziwa, tuuchukua ule mchanga, mtu aupeleka nyumbani, ni Mungu aenda kumwabudu huyo. Zile akili zilikuwa ziko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawakuta watu hali ni kama hii, akawaongoza. Kuna sahaba mmoja aitwa Rashid, aitwa kabla ya kusilimu aitwa Ghawi ibn Dhalim. Ghawi tafsiri yake ni mpotevu. Ibn Dhalim, kijana cha mwenye kudhulumu. Angalia jina hilo. Mtoto aitwa Ghawi, ampotea. Babake aitwa Dhalim. Kwa hivyo jina lake ni Ghawi ibn Dhalim, mpotevu, mtoto wa mwenye kudhulumu watu. Huyo bwana kama alivyopokea Imamu Tirmidhi, huyo bwana alikuwa na mungu wake wa sanamu ndani ya nyumba. Siku moja akaona nyumbani kwake kumeingia mbwa mwitu, kumeingia mbweha ndani ya nyumba, thalabun. Ameingia mbweha nyumbani kwake. Yule mbweha walikuwa wawili, wakaenda mpaka pale mahali alipokuwa yule sanamu, yule mungu anayemwabudu. Yule mbweha mmoja akainua mguu akamkojolea Mungu, na Mungu antulia tu yakojolewa, akamkojolea Mungu mpaka akamaliza. Na yule bwana Ghawi ibn Dhalim yomwangalia Mungu wake yukojolewa, akaanza kujiuliza, salala, basi Mungu yukojolewa hata kujitetea? Akatamka mashairi maarufu asema, arabun yabulu thalabanu birasihi laqad dhalla man balat alayhi thaalibu. Asema jamani, kuna Mungu hukojolewa na mbweha? Yuko Mungu huyo? Laqad dhalla man balat alayhi thaalibu, ikiwa Mungu yukubali kukojolewa na mbweha, huyo hafai kuwa Mungu huyo. Huyo bwana akalivunjavunja sanamu, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu na akampa Mtume kisa chake. Mtume akamwambia, kuanzia leo jina la Ghawi ibn Dhalim halikufai, kuanzia leo wewe ni Rashid ibn Abdullah. Rashid, umeongoka, ibn Abdullah, mtoto wa Abdullah, mtoto wa Allah. Au wewe ndio jina lako kuanzia leo, kijana cha Abdullah. Hivi ndio hali Waarabu waliokuwa, ndugu zangu, na namna watu walivyokuwa wakiabudu. Tumezungumza mara kwa mara kisa cha Saidina Umar na yule mungu wake watende. Saidina Umar asema, mimi nilikuwa na mungu wangu watende. Siku hiyo ikawa nasafiri, tende zile amezishikanisha vizuri, akatoa mkono, ametoa miguu, ametoa kichwa, ametoa kifua. Huyu ni Mungu, amemtia kwenye kibegi, yasafiri naye. Asema chakula niliokuwa nacho ikawa kimeisha, nasikia njaa, nifanye vipi? Asema nikaona nijinusuru na Mungu, nikamvunja mkono Mungu, nikaula. Nikaenda mbele nikaona njaa inizidia, nikamvunja mkono wa pili, nikamvunja mguu. Asema nikitahamaki Mungu mzima ninammaliza, ninamtia tumboni. Hii ndio hali ambayo walikuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja, dawa yake kubwa aliyoifanya ni kuwafahamisha watu ya kuwa hamuko katika njia ya sawa, Mkitaka kuwa katika ibadur rahman, jambo la kwanza wacheni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Na ndugu zangu, angalia maajabu, uione namna shirki ilivyokubwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikubali kusamehe kila kitu, lakini hakubali kusamehe shirki. Twasoma sote hadithi, amekuja bwana msikitini kwa Mtume kule kipembeni kule, mikojo imemshika, akasimama akakojoa. Masahaba walipotaka kumpigia kelele, Mtume akamwambia dauhu, mwacheni. Yule bwana akakojoa mpaka akamaliza. Mtume akamwambia masahaba, chukueni maji mmimine. Mtume hakumfanyia chochote. Amekuja sahaba, Mtume yuwaswalisha Muawiya ibn al-Hakam. Muawiya ibn al-Hakam amefunga swala, jirani yake kuna mtu amechemua. Alipochemua akasema alhamdulillah, na yafaa mtu akiswala akichemua aseme alhamdulillah. Muawiya ibn al-Hakam hajui, akamwambia yule bwana yarhamukallah. Na haifai katika swala kutumia khitabi kwa mwanadamu na uko ndani ya swala. Katika swala ni Mwenyezi Mungu peke yake. Akamwambia yarhamukallah, lakini hajui. Maswahaba wakaanza kupiga piga mikono, wengine ikawa muangalia. Yule bwana akamwambia, mbona mwaniangalia, mna nini? Kila mtu angalie kazi yake ya swali. Baada ya swala muangalie Mtume, akamuita akamwambia, mbona umezungumza mbele ndani ya swala? Kisha Mtume akamwambia kwa lugha ya upole, akamwambia katika swala hakukubaliwi chochote katika maneno ya binadamu. Ndani ya swala ni tahlili, tasbihi na tahmid. Kwa upole. Yule amekojoa msikitini, Mtume amemsamehe. Yule amezungumza ndani ya swala, Mtume amwambia kwa upole. Lakini muangalie Mtume huyu huyu inapokuwa ni jambo ambalo kwamba lapelekea katika shirki, Mtume alikuwa akilikata, wala alikuwa hakuna kubembeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na masahaba waelekea Hunain, masahaba wakapitia mahali wakaona mti una vitagaa. Huo mti waitwa Dhatu Anwat. Huo mti ulikuwa ni wa mushirikina wenyewe. Wakipita katika ule mti walikuwa wakiweka silaha, wakiweka baadhi ya vitu vyao wakipumzika. Mti maarufu Dhatu Anwat. Masahaba walipoangalia ule mti wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, na sisi tujalie tuwe na mti wetu ambao ni dhatu anwatin kama ambavyo mushirikina wana mti wao dhatu anwat. Mtume alayhi salam hakunyamaza, akasema subhanallah, maneno yenu munayosema ni kama yale yale maneno ya Mayahudi waliomwambia Nabii Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie na sisi tuwe tuna Mungu tunayemwabudu kama ambavyo wale makafiri walikuwa wana Mungu wao kigombe wakikiabudu. Mtume hakuwaacha, kwa sababu kuwa na mti kama ule, lao Mtume angeliomba ukapatikaniwa, ilikuwa ni njia ya watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtume akakata mzizi. Yule amekojoa akasamehewa, yule amezungumza kwenye swala amesamehewa, lakini hawa ilipokuwa ni mti, Mtume amekataa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojiliwa na yule bwana wakati wazungumza, yule bwana wajibishana na Mtume, kisha akamwambia Mtume, masha Allahu wa shi'ta, jambo ni ile ambalo walitaka Mwenyezi Mungu na unalolitaka wewe. Mtume hakumnyamazia, Mtume akawa mkali, akamwambia aja'altani lillahi niddan, hivi wewe utakunifanya mimi ni mshirika wa Mwenyezi Mungu? Sema masha Allah peke yake, hakuna washita. Mambo ni atakavyo Mwenyezi Mungu, sivyo atakavyo Mwenyezi Mungu. Ni nani mimi kwa Mwenyezi Mungu mpaka na mimi nitaki? Mtume alipoingia kwa Rubai binti Muawidh, akakuta visichana viwili vya imba. Kimoja kikaimba kikasema, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, sisi tunaye mtume yuwajua mambo ya kesho.
Mtume akamwambia qulu qawlakum, sema vile vile mlivyokuwa mkisema, wala yajriyannakum shaitan, shaitani asiwapelekee kwenye shirki. Kisha Mtume akamwambia innama ya'lamu ma fil ghadi Allah, ajuaye kesho kutatokea nini Allah peke yake. Msiimbe mkasema munaye mtume ajua mambo ya kesho, la. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa hana hawada, alikuwa hana ngojea basi ni msairi sairi. Jambo linapokuwa limefungamana na janabullah, jambo linapokuwa ni wasila wa mtu kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mtume jambo hili alikuwa akilikata moja kwa moja. Na ndipo walipokuja wale makafiri wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonaje mwaka mmoja tuabudu masanamu yetu, kisha mwaka mmoja tuabudu Mungu wako, mwaka mwingine Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu wala ana. Yani milango ilifungwa milango yote. Mtume alipojiliwa na wale watu wa Taif, kisa maarufu, wale waliompiga mawe Mtume alayhi salam mwanzo mwanzo wa da'wa, mwaka wa 9 katika mwezi wa Ramadhani walikuja Madina katika Amul Wufud. Walipofika Mtume akaamrisha wakatengezewa hema karibu na msikiti wa Mtume Muhammad. Wakawa msikia Mtume akiswalisha, akisoma Qur'ani. Baadaye wakaamua kwenda kusilimu mbele ya Mtume. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuja twataka kusilimu, lakini twataka katika Uislamu wetu mambo ya kuswali swali tuyaondoshe. Hakuna mambo ya kuswali. Mtume akamwambia hakuna dini isiyokuwa na swala, ni lazima mswali. Wakamwambia Mtume, basi waonaje katika swala mambo ya kusujudu sujudu tu tuondoshee sisi, kwa sababu sisi wanaume tuona haya mtu aende mpaka chini alafu hii sehemu ya makalio iko juu, kwetu ni aibu. Mwanamume sehemu ya makalio haikai juu. Mtume akamwambia mutaswali vile ambavyo watu waswali. Wakamwambia Mtume mambo fulani, masala ya pombe, masala ya zina, lakini angalia mwisho. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa lile sanamu letu kule Taif ambalo twaliabudu, lile sanamu, yule Mungu ni mkubwa sana yule. Yule Mungu akisikia sisi tumesilimu itakuwa ni tatizo. Mtume akamwambia sasa mwatakaje? Wakamwambia tutaka uturuhusu huku twamwabudu Mungu wako na huku twaliabudu sanamu letu kwa takriban miaka 3. Yaani twaliabudu huku tukiliambia basi ujue sisi tumesilimu, tushaambiwa tusikuabudu tena. Yaani twalibembeleza bembeleza lisituadhibu. Mtume akamwambia hakuna, mkifika mtalikatakata, mtalivunja vunja hilo. Tupe miaka 2. Mtume akamwambia hakuna. Tupe mwaka mmoja. Mtume akamwambia hakuna. Ya Rasulullah, tukienda tukiliambia hili sanamu hatukuabudu tena, kutateremka mvua ya mawe, watu watakufa. Mtume akamwambia hakuna kuliabudu hata mara moja. Angalia masala ya tauhidi haya. Wakamwambia Mtume, basi sisi hatuwezi kulivunja, tuogopa mambo ya kwamba tukalivunja alafu mmoja tupatwe na maradhi, hatuwezi. Mtume akawaambia nitatoa maswahaba wangu waende wakalivunje, nyinyi angalieni tu. Mtume akamtuma Al-Mughira ibn Shu'ba na masahaba wengine wawili, akamwambia nendeni na hawa mabwana, mkifika hilo sanamu lao livunjeni vunjeni na mulitie moto huyo Mungu wao. Ni mambo ya tauhidi ya Mtume, hakuna kubembeleza. Al-Mughira ibn Shu'ba alipofika akamwambia wenzake, maonaje tuwafurahishe kidogo, tuwachekeshe hao namna gani? Al-Mughira ibn Shu'ba akamwambia, wacheni mimi nianze kulipiga lile sanamu na shoka, alafu nikilipiga mimi nitajifanya kama ambaye ndiyo mambo yanipata hivi. Kachukua shoka akalipiga lile sanamu, alafu akajiangusha, akaanza kujirusha rusha jirusha rusha hivi, ni mtu ambaye yuafa sasa. Watu wa mjini wakaambia wale wengine wawili, mumeona, tuliwaambia, tumemwambia mtume huyu si wa kawaida, atupe miaka 3, lakini ushindani wake mwenzenu huyo na nyinyi livunjeni, mkikaribia tu yatawapata aliyowapata wenzenu.
Mughira akasimama akakukuta kukuta mchanga, akamwambia innaha dhuhuka jamaa, ni kichekesho tu, ilikuwa nataka niwachekeshe. Sasa tuanza kulivunja na halifanyi lolote. Wakalivunja na huku wakusanya kuni wakilichoma mpaka wakalimaliza lote, wakarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiisoma tarikhi ya Mtume Muhammad, alikuwa akivumilia yote. Linapokuja suala la shirki, Mtume alikuwa halivumilii, wala Mtume alikuwa halipi nafasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu waja wake waumini akisema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Ndugu zangu, ili tuwe waja wa Mwenyezi Mungu ambao wametajwa katika sura Kan, ni lazima tukae bila ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ni lazima tuamini kwa ulimi, tukate. Ni lazima tutamke kwa ulimi, tukate ndani ya nyoyo zetu kuwa la maabuda illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni Allah peke yake. Ndugu zangu, tumalizie. Shirki ina madhahiri mengi. Shirki ina madhahiri mengi. Sisi tukizungumza shirki, wengine wetu twaona kwamba shirki labda ni uende kwenye jipango useme uabudu. La, la, shirki ina madhahiri mengi. Kuna mambo mwanadamu huyafanya ni shirki na yeye mwenyewe hajui kwamba ni shirki, na yamethubutu katika hadithi za Mtume Muhammad. Kwa mfano, kuwaendea wapiga ramli kukutizamia mambo yako ni wasila miongoni mwa wasailu shirki. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad, man ata arrafan, man ata kahinan au arrafan faqad ashraka faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Kuwafuata binadamu, awe ni mwanachuoni awe si mwanachuoni, katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha, huyo mtu akakuhalalishia, au Mwenyezi Mungu amelihalalisha mtu akakuharamishia, ni moja katika shirki. Ni shirki namna gani? Soma katika Suratu Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mwenyezi Mungu asema wale Mayahudi na Wakristo waliwachukua mapadri wao na wale wanazuoni wao wakawaabudu arbaban, wamewafanya ni miungu. Mtume Muhammad alikuwa yuisoma hii aya na Adiyu ibn Hatim akawa yuwaingia msikitini kwa Mtume Muhammad. Adi alikuwa ni kafiri, amekuja kwa Mtume amevaa msalaba wa dhahabu, mkufu ambao una msalaba wa dhahabu. Alipoingia Mtume hajaanza kuswali. Mtume alipomuona na ule mkufu wa dhahabu msalaba, Mtume akamwambia vua huo msalaba wako. Adi ibn Hatim akauvua. Mtume swala ikakimiwa, Mtume akawa yuwaswalisha. Mtume akasoma hizi aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Alipomaliza swala, nani Adi ibn Hatim akamwambia Mtume, Qur'ani yako yasema kwamba sisi tulikuwa tukiwaabudu wale wanazuoni wetu. Mtume akamwambia naam. Akamwambia la, Qur'ani yako inazungumza makosa, sisi ilikuwa hatuwaabudu. Mtume Muhammad akamwambia, je, walikuwa wakiwahalalishia mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu na nyinyi mkifuata? Akamwambia naam. Je, walikuwa wakiwaharamishia mambo yaliyohalalishwa na Mwenyezi Mungu na nyinyi mkifuata? Akamwambia naam. Mtume akamwambia fatilka ibadatuhum lakum, fatilka ibadatukum lahum, hiyo ndiyo ibada. Miongoni mwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni mtu akuhalalishie jambo la haramu na hivyo umsikize, ni mtu akuharamishie jambo la halali na yeye umsikize. Ni katika shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja kwenye hadithi. Miongoni mwa madhahir, ndugu zangu, za shirki ni kuapa kwa kutotumia jina la Mwenyezi Mungu. Man halafa bighairi llahi faqad ashraka, atakayeapa bila ya kuapa na jina la Mwenyezi Mungu ameshirikisha. Kuapa lazima mtu aape na lafdhul jalala, wallahi billahi. Na ndiyo Mtume amepita mahali akamsikia Saidina Umar yuapa na babake, na hapa na babangu.
Mtume akamwambia babako nani mpaka wape naye? Kuwapa watu huwapa na jina la Mwenyezi Mungu. Madhahiri za shirki ndugu zangu ni nyingi, na miongoni mwa madhahiri za shirki ni ittiba'ul hawa. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, mtu ambaye matamanio yake ndiyo anayoyafuata, mtu ambaye yuwafuata vile anavyotamani yeye, sio vile alivyopanga Mwenyezi Mungu. Roho yako imekwambia kitu, maadamu umetamani wafuata. Ni moja katika madhahiri za shirki, tena kwa dalili za aya mbalimbali, ikiwa miongoni mwayo ni hii aya Mwenyezi Mungu asema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, nipe habari ya mtu ambaye ameyafanya matamanio yake ndiye Mungu anayemwabudu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hii ni sifa ya sita miongoni mwa sifa za wale ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Mwenyezi Mungu akituafikia katika juma lijalo tutakuja kuizungumza sifa nyingine ya waja wa Mwenyezi Mungu, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.